Karibu, karibu, karibu. Unajua nilikuambia kitu moja, nani? Ona Mashpul.
Yeah.
Sikiza, unafunga mlango kwa nini? Shughulikia walinzi na wale delegation wamekuja naye, kuhakikisha wamelala pale chini.
Okay. Okay. Imeisha hiyo.
Si ndio unakwambia shughulika.
Sasa nawashughulikia
Alafu zile begi uhakikishe nani wakulete zile nini?
begi. Ni make sure zilete begi zako. Ah, sawa.
Mletee.
Ah, sawa sawa.
Unajua kufungua ndio mlango?
Najua, acha pressure bana.
So njoo nikuoneshe. Ba, sasa hapa ndipo utakuwepo. Superstar! Yaani babako amekupenda kiasi kubwa mpaka akaniambia muhakikishi, yaani amehakikisha mpaka amekuchukulia hapa penye unaona Nairobi mzima. Unaona? Ona Nairobi mzima. Njoo uone hapa hivi. Sasa Ona view. Ona vile view inapendeza. Ona vile view inapendeza. Hapa ni eneo ambao hata wasanii wale masuperstar wa Bongo hawajafika. Shukuru babako. Shukuru babako, nakwambia njoo njoo niko. Ehe, sasa hapa itakuwa ni sebuleni kwako, yani sitting room ambapo unaketi, unatulia na marafiki zako na of course unajua. Njoo nikuoneshe hapa. Njoo na mimi. Njoo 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 njoo. Sasa hii ni chumba moja, hii ilikuwa ichukuliwa walinzi, lakini sasa umeona wamechukuliwa walinzi ile huko chini. So hii ilikuwa ni kweli chumba ya walinzi pamoja na wale of course watu wako wa mkono ambao wanafanya nini. So ilikuwa ni moja hii. Haya, twende nikuoneshe nyingine. Njoo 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 na mimi. Njoo na mimi, njoo na mimi. Alafu ilikuwa tena hii. So kwa sasa hivi sijui nani atakuja kulala hapo. Kuna marafiki zako tuwa invite tena. Njoo njoo njoo. Sina chumba kingine hii. Na zote ziko na choo ndani na bathroom ziko ni en suite. Sasa pigia marafiki zako kama uko nao hapa Kenya, pita tu nikuoneshe. Waoneshe. Aha, lakini chifu naye anaharibu mtoto nakwambia. Angalia, angalia vile kunapendeza. Alafu pale ni of course kama kuna watu wa unataka waishie wabaki hapa chini, watakuwa wanabakia. Njoo sasa nikuoneshe mama. Chifu anapenda mtoto wake wewe. Chifu anatuonesha maneno nakwambia. Aha. Hapa kwa sababu uko na mtu wako labda wa mkono mwenye anataka kuja, njoo nikuoneshe. Anaweza kuja, ndio usikuwe huku juu peke yako, analala hapa. Hii ni chumba kingine ambapo ni chumba cha tatu.
Yeah.
Wapata?
Ndio.
So njoo nikuoneshe master bedroom. This is your master bedroom. Hapa ndipo ambapo tutakuwa unalala. Bado tuko na balkoni kubwa sana hapa ambapo ni balkoni hii. Ngoja nikufungulie. Lakini chifu nakwambia. Unaona? Sasa hapa bado kuna view ya huko chini. Kumbuka pale chini pia umeona kuna view. Sasa hapa peke yako unaketi peke yako una view pale. Njoo na mimi. Njoo na mimi, njoo na mimi. Sasa nashangaa ukishaoga bado kuna kwenye bathroom kuna pahali pa kukaa, lakini chifu atatuonesha maneno. Sasa bathroom na jacuzzi. Angalia. Choo, bathroom, jacuzzi, umeweka vitu zako zote. Ehe. Na ndo unajua, acha nikwambie kitu moja. Pigia babako. Umwambie umefika salama, nimekupokea salama. Umhakikishie kwamba uko kwa mkono salama. Mpigie nataka nini? Azuko Twende hivi njoo. Njoo, njoo. Njoo. Njoo hapa. Hapa of course kama umeketi pale, kama umelala pale, hapa ni pale pa private ambapo sebuleni kwako unaona TV yako. Aha. Ba hapa lakini hakunywi, una uhakika ukunywe kitu eh? Au kunywe chochote. So hapa hii ni for the bar. Yaani ukitaka kunywa vinywaji. Ehe. Ndio nikuoneshe. Kama bado unampigia babako. Ameshika?
Ndio nampigia.
Aha. Huku ni for the vocal. Unaona hapa vocal, yaani umepewa nafasi, una hapa babako amesema uimbe ufanye vocal yako. Chief kama chief. Chief kama chief. Tuko tayari, niko na mtoto wako hapa. Tuko na mtoto wako hapa. Nimempokea. Nimempokea vile uliagiza nimpokee. Sasa tuko huku juu. Tunamuonesha vyumba na nikasema confirmia babako uko kwa mkono salama. Umefika salama. Ambia babako hivyo. Mwambie.
Naendeleaje baba?
Mbona kama mmetoka chumba cha gesi sasa?
Ndio, huko ni sehemu ya mazoezi au kama nataka kukaa huko.
Kuna gym kwenye nyumba yako?
Kuna jimu.
Wewe.
Muoneshe kwanza ndo aseme njoo.
Tayari kabisa akisemea Mwijaku.
Hapa ni pazuri baba, hatari.
Mwijaku anakisemea expensive life.
Expensive life.
Naona chumba changu.
Muoneshe jakuzi, onesha babako jakuzi. Muonesha, sema, onesha babako jakuzi. Muoneshe.
Naona huku bafuni kwangu.
Hapo angalau asilimia kwenye 100% kuna asilimia kama 40 50 fulani angalau.
Ah, chifu bana, usiongee hivyo ndugu yangu. Hii hakuna hata superstar wa kibongo amelala hapa. Wewe unasema asilimia 40.
Basi tufanye asilimia 98.
Basi ndo umeongea wanangu. Hapa inaitwa presidential suite. Hapa marais ndo wanalala kwenye hizi vyumba. Marais wa nchi tofauti wakikuja wanachukuliwa hapa vyumba. Alafu unamharibu mtoto wako chifu.
Haya.
Unamharibu mtoto huyu.
Si mwalimu, binti yangu mimi ananirepresent. Binti yangu mimi ananirepresent. Anani yani shehe.
Zandani shekhe.
Za nane hizo.
Alafu babako huyu anakupenda sana.
Mi pia nampenda.
Mdhamini sana huyu babako. Kama hii chumba. Alafu sasa cha kushangaza ni ya kwamba wale walinzi wachukulia hivi vyumba vya chini hizi mbili za hapa chini wamewatoa kwa wamepelekwa kwa chumba ingine tena huko. Na hii nyumba kubwa kwa mtoto mmoja, kama mtoto mmoja peke yake, mbona unampa nyumba kubwa peke yake hivi?
Anatakiwa ajifunze pia kukaa peke yake.
Kwa nyumba rooms 5 baba. Utaogopa hapa.
Walinzi wa kiume wangekuwa walinzi wa kike sawa. Walinzi wa kiume hawezi kulala na binti yangu mdogo.
Basi si mimi nikuja na mke wangu tuishi hapa.
Hapana, akae peke yake.
Haya, wasimwambie babako utaogopa, mwambie babako utaogopa.
Baba, nimekumisi.
Mimi pia binti yangu wewe.
Mi nimekumisi sana. Nimefika salama, asante.
Kenya unaionaje?
Ni kuzuri.
Eh.
Ni kuzuri hatari yani. Kuzuri. Mi nimependa sana view ya hapa nje.
Ona nje vile anapendeza shehe.
Na unaiona Nairobi yote hiyo?
Yaani naona kote.
Okay.
Alafu
Sawa, sasa kwenye interview uende ukauwe, sio uende ukachekecheke huko.
Sawa baba.
Sawa.
Sawa.
chifu nimemwona ako na hela kadhaa, anigawie kidogo hapa.
Wewe unataka uokote hata kwa mtoto.
Sio mtu nimemwona ako na hela dola kwenye nini pochi. Babako amesema unipe dola 500 kwanza kuanzisha dola 1000.
Karibu mwanze mtoto bana.
So mkonfirmie nimemwona mtoto na hela anipe dola 1000 saa hii shehe.
Mwanze mtoto.
Mpe, mwambie babako akwambie, mwambie anakupa ruhusa, mwambie basi. Mwambie chifu mtoto.
Eti baba nimpe umesema?
Mimi sijasema nitampa mimi.
Atakupa mwenyewe.
Sawa chifu. Ah, fresh.
Bye.
Haya basi, enjoy your day.
Thank you.
Sasa unajua utafanya nini?
Take care.
Kuna chakula sijui chakula utapanga tu nini, utapiga simu tu unadeliviwa.
Sawa.
Hautoki hapa. Maelekezo imekuwa ni ya kwamba program utakuwa unatoka na unatoka na walinzi. Usitoke peke yako. Unatoka na walinzi. Ukitaka kitu chochote una make sure umepiga. So unajua kuna ule head of security, unampigia kama hapatikani, kama nini unanipigia. Sawa?
Sawa, asante.
Ha, basi baki salama, furahia, njoo tu basi tu ufunge utusiofu.
Asante.
Njoo. Njoo.